Mwanangu, uko njiani, asitokee mtu mwenye jicho la ajabu akakuangalia.
Wala usijali mama yangu, kikubwa uzima tu, na nitafika salama, na nyinyi mbaki salama.
Aya mwanangu, muone anavyotembea jamani, shuti raha.
Hey, Mungu wewe. Afadhali ya Mungu tena, afadhali.
Hey, unalo bibi. Hebu njoo hapa. Kinachokuingiza huko ndani haraka haraka nini? Unatuona hapo unatupita kama vile visiki.
Wewe tunaika wewe. Au si? Yaani mwanamke kiburi wewe. Hivi unajikuta nani hapa ndani wewe? Eh? Yaani wewe unajikuta ndio Queen Elizabeth? Hey, una nini wewe? Yaani mama anakuita baada ya kuja eti unatunyali. Unatunyali sisi wewe? Hey, yaani wewe mwanamke wewe. Puh, sijui ndio umetokea wapi?
Najma, samani sana.
We, tulia. Unavyoongea na mimi unatakiwa umekakamaa. Hizo sauti zako huko kwa hiyo mashaka wako.
Hivi unajua nimekusikiliza sana, nimekuvumilia sana.
Kwa hiyo hey.
Yaani unaongea sana. Sijui unatakaje yani, nikuulize unatakaje?
Hey. Hey, mama mwambie
Najima, huyo unamchelewesha, hebu mkate mtama kwa. Vipo kwa jikoni kuna chemka ndugu yangu.
huko sasa hivi tunakula nishachochea.
Na wifi yako kenda.
Hilo dudumizi likiondokaga linaaga, sijui hata limetokomea wapi.
Yaani mie simpendi. Yaani simpendi huyu mwanamke. Yaani kwanza alivyopooza utafikiri mchuzi uliokosa chumvi.
Semaga wewe uloza wewe mtoto wa kiume, nikisema mimi ndugu hata ipendezi.
Basi mimi anavyonikera. Mtoto wa kike uchangamke.
Mimi simpendi hata kidogo, yani amenifika hapa, yani namchukia. Sijui lipoje lile lipo hata eleweke, si mwanamke gani, si kalivyotoa wapi ndugu yangu mimi vijana wangu. Mwanamke hana hata ladha ya kutizama. Mwanamke yupo tu kama alikukula kuchola. Hata ukisikia ndo mapenzi upofu, ndo ndugu yangu macho yake amefumba pale. Ah, hey. Hatari hivyo hivyo.
Mashaka mjanja mzima kenda kwa mapale kwenye uzi wa nani wa kushonea. Maana sio mwanamke. Hajulikani mbele wapi, nyuma wapi. Mtoto wa kike unatembea hata mama mkwe anasema ishara mwanangu jamani. Kampata mke. Akiingia ndani mwanamke mwembamba kama moja. Lile la kulifanyia kampeni hapa tunalipiga tunalitimua. Alafu yeye Mashaka akimtaka huyo mke wake aende naye huko.
Ah, hapo kwenye kumfukuza alitoa hilo jini lake kaukau liondoke. Ndugu yangu abaki. Abaya kusema ndugu yangu naye amfate, hapo siko pamoja na wewe.
Maana naye hapo mwenzangu umepata akili, anatuletea kula. Tutashinda na njaa.
Hapo aondoke yeye tu, alipeleke hilo jini wake alipomtoa mwenyewe, akamkabidhi kwao, arudi nyumbani atafute mwanamke mwingine akae. Na kama macho yake hayaoni, anipe mimi kazi nimtafutie mtu wa kwenda. Nataka wifi pambe. Wifi yangu sura, wifi yangu nyuma.
Tunampa siku ngapi ukibwengo atoke hapa ndani ya nyumba?
Rafiki yangu Joyce, hebu acha ukaidi kwanza. Sasa pale utakafanye nini? Hivi nafikiri namuogopa mtu mimi? Maneno alikuwa anayoongea ni makali sana kwangu. Wananikosea. Mimi nimewafanyia kitu gani? Joyce, kwa kila kilichoendelea pale mimi nimekisikia na sio kama nimekipenda. Kinaniumiza ndani ya moyo wangu kwa sababu wewe ni mwanamke kama mimi. Sijui unanielewa shoga yangu, lakini muda mwingine unatakiwa usikilize ushauri wa shoga yako. Ina maana mimi nitakuingiza sehemu mbaya. Wewe ni mwanamke kama mimi na maumivu unayoyabeba wewe hata mimi pia yananiumiza. Kiatu unachokivaa wewe ukinivesha sipigi hata hatua mbili. Joyce, naelewa kila kitu unachopitia, lakini hutaki kuwa na hasira namna hiyo. Kama unajua vitu vyote anapanga Mungu, basi hili jambo tumwachie Mungu mwenyewe ndo atakayeweza kulipangua. Asha pia alikuwa na tatizo kama hilo.
Lakini alinisikiliza ushauri wangu, mpaka sasa hivi anadumu kwenye ndoa yake.
Bahati, sio kama sikusikilizi. Nakusikiliza sana. Na unajua kila kitu lazima nikwambie. Lakini ipofikia sio pazuri. Vitu vingine tumwachie Mungu tu afanye, sio wao waongeongee. Ni kwa nini? Mimi nakosa gani?
Najua rafiki yangu, najua, lakini endelea kunisikiliza. Nitakushauri na nitapambana na wewe kwa hali na mali, na tutakuwa bega kwa bega mpaka nahakikisha mambo yako yanakaa sawa. Kama unataka kudumu na mumeo, basi naomba unisikilize mimi ushauri wangu. Acha hasira za kipumbavu. Utatoka kwenye ndoa yako bado unaipenda. Wewe sio Mungu wala wao sio Mungu.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe njoo hapa.
Mama, naipua mboga inaungua.
Kwa hiyo ina maana mboga ina thamani kuliko ni mimi?
Hapana mama, naipua tu mara moja nakuja. Asante. Umekuja saa ngapi?
Nimekuja sio muda mrefu.
Sawa, nisubiri naweka chakula unisindikize na mpelekea shemeji yako kule shamba.
Sawa. We. Ila una moyo. Joy, leo nimefanikiwa kuweka ile dawa kwenye iko chakula kama vile ambavyo alivyoniagiza mama mkwe wako.
Haina madhara makubwa.
Haina madhara, ila ataalisha sana.
Kama kuharisha tu itabidi yale, ili mradi wewe uendelee kuonekana mwaminifu kwa mamangu mkwe.
Sawa, ila nina wasiwasi juu ya hilo.
Usijali. Hii ni mitihani tu, tumeumbiwa sisi tupambane nayo. Kwa usiwe na wasiwasi wowote.
Basi sawa rafiki yangu Joyce, nafurahi sana kwa uelewa wako. Nipo pamoja na wewe. Basi sawa, mimi acha nirudi nyuma, siwezi tena kwenda huko.
Sawa, haina shida.
Basi poa, baadaye.
Kama mnavyojua, nafikiri mwana bosi amekaa kule, kwa hiyo tuangalie hapa, nitakuwa tufanye kazi kwa weledi, sawa jamani, ili mpate riziki, kwa sababu ile tunapata ndogo sana. Kwa tufanya kazi vizuri tutapata hela nyingi. Naomba sasa muingie polini huku, tutoe kichaka hiki kikubwa na vichaka vingine, yaani hapa tulime kama huku kwa haraka sana, tupasafishe. Sawa, hata bosi angalau pia amekaa pale pembeni aweze kufurahia kazi. Umeelewa? Sawa jamani, kwa msiniangushe bwana, msiniangushe, hebu msubiri kidogo, nakuja.
Pole na kazi.
Asante. Pole na wewe. Mama anaendeleaje?
Sijaonana naye toka asubuhi.
Kwa nini hujaonana naye? Ama ametoka mapema au wewe ndio umejashinda nyumbani?
Basi tu sijamuona.
Hasa anashindaje kumuona mama? Maana yake hajaenda kumsalimia. Mnaishi nyumba moja na mama. Unaamka asubuhi unashindwa kwenda kumgongea na kumsalimia kujua ameendeleaje? Kama anaumwa au ameamka vibaya.
Unashinda kujua kwamba yule mama yangu ni sana mama yako wewe? Mambo gani unayafanya hayo? Kwa nini unaonekana mtukutu kiasi hiki? Kwa nini usimheshimu mama? Kwa nini usijui hali yake? Kwa nini? Hasa kuna la gani ya kunithamini mimi afu mthamini mama yangu? Hebu nenda kamsalimie bwana. Kamjulie hali mama.
Binti.
Kwa sasa kama nilivyowaambia, endeleeni kazi, kila mtu ashike jembe, shikeni mapanga, muingie polini. Mimi napata riziki kidogo maana sijala kabisa. Ala napata riziki, tutakuja kuungana pamoja. Sawa jamani? Nyie endeleeni basi.
Bahati mwanangu, yaani ninatamani uwepo hapa jamani, nikukuona ukinyumbulika hapa. Mara umeingia ndani, mara umeenda kisimani, mara umerudi jikoni. Sijui Mungu ataliweka hili ni jamani mimi.
Mama, fanya kama unaona ninavyoamka asubuhi na kanga kifua. Mara nimechukua fagio na fagia, mara nimeenda kisimani, mara ninawaandalia chai.
Hatari. We mama, kwanza tunamuona. Yaani huyu pale pale nilipokuwa napajadili mimi. Umemuona kwanza mashavu yake? Wallahi mama nakwambia huyu akija hapa mimi narudia unene wangu kama zamani. Nafikiri hivi mimi nilikuwa kibonge hivi, lakini kaja ile njiti ya kibiliti. He, nashangaa najikuta nanywea. Muulize mama, mami nilikuwa bonge.
Afu nikwambie hawa shangazi yao ana miili. Unavyomuona huyu mnene mlangoni pale hapi.
Namuona hata Mashaka naye mnene, au jini linawanyonya.
We acha tu mwanangu.
Inawezekana. Lile jini. Tena jini lile jini Maimuna. Kwa sababu mimi nashangaa, kabla hata hajaja yeye nilikuwa kibonge nakula na shiba nini vizuri. Kaja yeye nakula na shiba, lakini nashangaa mbona nakauka jamani mtoto wa watu? Mbona nanywea? Mwisho wa siku nataka niwe kama yeye, mimi njiti ya kibiriti. Ah jamani hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yani kwanza lile janamke mimi binafsi silitamani hata kuliona. Leo kesho nataka uje ukae hapa.
Haya, yote tisa. Zoezi leo.
Mama, kama ulivyonielekeza, sijakosea hata kidogo, mipango yote imeenda sawa.
Kwa hiyo tena mwanangu ndo atapata tumbo la kuhara. Usicheke.
Ai bibi we. Muache kwanza alishe, alishe mpaka alishe tena. Alishe vile vitu alivyokuwa anakula vya ile njiti ya kibiriti. Akishaalisha tumbo lake likiwa safi, aje kukaa na mtoto mzuri. Unaonaje hapo?
Mwanangu, kualisha unajua tena ataweza akapoteza maji.
Alafu mama, kama yule binti alimpata kwa nguvu za giza, labda kama alikuwa amempata kutumia ushirikina, alichomlisha kitatoka chote, mwanao atakuwa safi na akili zake timamu zitarudi.
Hili sasa limefanikiwa kwa hatua ya kwanza. Tutaianza hatua nyingine ya pili. Uongo?
Mama, hatua kwa hatua tumelimaliza hili, tunalifata linalofata, tunakuja linalokuja mpaka Mashaka awe sawa, na hakikisha Mashaka anaingia kwenye mkono wangu.
Na nenepaje?
Sasa
Nitamwita fundi anichongee kiti kikubwa zaidi.
Zaidi ya hivyo mama mkwe. Haya jamani, mimi ngojeni niwaache jamani. Mama mkwe wangu mtarajiwa, my way, nawapenda.
bana we.
Mwanangu uko njiani, asitokee mtu mwenye jicho la ajabu akakuangalia.
Wala usijali mama yangu, kikubwa uzima tu, na nitafika salama, na nyinyi mbaki salama.
Haya mwanangu, muone anapotembea.
Haya.
Jamani, shuti raha.
Hey, Mungu wewe. Afadhali ya Mungu tena, afadhali.
Unalo bibi. Hebu njoo hapa. Kinachokuingiza huko ndani haraka haraka nini? Unatuona hapo unatupita kama vile visiki.
Wewe tunaika wewe. Au si? Yaani mwanamke kiburi wewe. Hivi unajikuta nani hapa ndani wewe? Eh? Yaani wewe unajikuta ndio Queen Elizabeth? Hey, una nini wewe? Yaani mama anakuita baada ya kuja eti unatunyali. Unatunyali sisi wewe? Hey, yaani wewe mwanamke wewe. Puh, sijui ndio umetokea wapi?
Najma, samani sana.
We, tulia. Unavyoongea na mimi unatakiwa umekakamaa. Hizo sauti zako huko, kwa hiyo mashaka wako.
Hivi unajua nimekusikiliza sana, nimekuvumilia sana.
Kwa hiyo hey.
Yaani unaongea sana. Sijui unatakaje yani, nikuulize unatakaje?
Hey. Hey, mama mwambie.
Najima, huyo unamchelewesha, hebu mkate mtama kwanza.
Joyce. Mke wangu mimi sijapenda kwa kitu ambacho umekifanya. Kila siku mimi nakwambia. Hakuna kitu kizuri kama heshima. Hususan heshima kwa ndugu wa mume wako. Ndio kitu ambacho kitafanya kuishi maisha ya baraka na uishi muda mrefu sana. Lakini nimesikitika na nimeumiza sana kuambiwa kwamba nakuja hapa nakuta unapigana na ndugu zangu. Tena unapigana na dada yangu. Unapigana na mamangu. Hivyo kupigana na mamangu kweli? Huyu ni mama yangu mzazi mimi. Huyu ni dada yangu kabisa ambaye ni wifi yako. Na nakumbuka yeye ndiye alikuwa chacha chwalo wewe ulewe na kweli umeolewa. Alafu inafikia hatua unakuja kupigana nao. Hivi majirani, ndugu jamaa na marafiki watanichukuliaje mimi? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Naona sasa unafanya nianze kujuta kwa nini hata nimekuoa. Sijui. Naona sana unaanza kuona sasa nimepotea mimi kuoa wewe. Umekuwa ni mtu ajabu ajabu ajabu, si mwanamke wa rangi gani wewe? Kwa nini? Kwa nini? Hawa mimi ndugu zangu. Ikiwa mimi nawapa heshima kweli kweli, wewe unashinda kuheshimu, unashinda kumheshimu mamangu. Huyu sana mamako huyu. Sana mamako huyu. Kama unashinda kumheshimu mama yangu mimi, maana yake hata mama yako ipo siku utampiga. Una adabu wewe.
Hivi nilivyo wameniunda wao. Yaani mama yako na dada yako wamenitengeneza wao.
Umeona? Umeona maneno yako? Sasa mimi familia yangu ikunde katika mfumo upi? Ikunde kwa namna ipi? Wewe unalala nao hawa? Wewe unalala na mimi, wewe unashinda na mimi, wewe muda mwingi uko na mimi. Sio hawa. Hawa nakundaje? Lakini kama kitu chochote kinatokea, inatakiwa uniambie mimi, mimi ndo mume wako. Mimi ndo naweza nikafanya kila kitu kwenye maisha. Anakulisha nani wewe? Mimi ndo nakulisha. Wewe unatakiwa uzungumze na mimi. Mimi naweza nikazungumza na yote. Na kana amani kamwelekeza, na kana damu kamwelekeza.
Nikwambie wewe unisaidie nini? Una cha kunisaidia wewe? Katika wanaume nao unajiita mwanaume? Si mpuzi tu umekaa tu. Wewe. Unataka kunipiga? Ha, nipige. Hivi unahisi hicho kibao chako utakachonipiga mimi kitasaidia nini? Na kiwezi kubadilisha kitu chochote. Si unanielewa? Na kama umenichoka, niambie ningeenda nichukue kilicho changu niondoke kwetu. Na hata hivyo niliolewa na wewe bila kutaka.
Oh. Mashaka mwanangu. Yaani we mjinga. Tena mpumbavu mkubwa. Huyu mwanamke huyu. Huyu si umemleta kicheche tu hapa ndani cha gudoa huyu mkubwa. Bala zuri. Sasa nakwambia hivi, kama yeye kakwambia mjinga, mimi nakwambia mpumbavu, alafu nakwambia mshenzi.
Mama sana naona mtukana.
Huyu mwanamke huyu.
Kanifyonza. Baadaye basi, nikwambia sawa.
Mume wangu, nahitaji kuongea na wewe.
Sasa mke wangu, mimi si nikuelewaje? Kwa sababu tumeamka ndani vizuri. Umeniona, umeniacha, umekuja kuendelea kufagia. Mimi nimeshajiandaa naelekea ofisini, ndio nataka kuzungumza na mimi. Kama kuna kitu nataka kuzungumza na mimi, kwa nini tusizungumza muda ule? Acha mimi niwahi ofisini.
Nahitaji sasa hivi. Kama hutonisikiliza nitakachokifanya usije ukajutia.
Baby, kama kuna jambo unataka kuzungumza, ni bora uzungumze tu moja mbili tatu. Lakini sio kuanza kunitisha. Kwa nini unanitisha sasa? Tafsiri ya kunitisha ni nini? Maana vitisho vyako ni nini? Ah, nakusikiliza, unasemaje?
Mashaka mume wangu, kwa sasa hivi hali ya maisha hapa nyumbani imekuwa ngumu sana. Ukizingatia kwenye kipato, chakula, matumizi mbalimbali, imekuwa ni ngumu kupata.
Joyce mke wangu, kila kinachotokea ni lazima tukabiliane nacho. Lakini bahati nzuri mambo yote yanatokea hayo ukiwa unayaona, sio kwamba haupo. Na unajua vizuri kabisa hali yangu kiuchumi ilivyo, kwamba nina hali mbaya, tafalani, hali ya hovyo kabisa. Unajua vizuri kwamba mifuko yangu sasa hivi ikoje, mke wangu. Unajua, sio kama hujui. Unajua wazi kwamba sina mo wala me. Unafahamu mama. Sasa hali inapotokea kuwa mbaya ni mabadiliko tu. Lazima tuende nayo mabadiliko ya dunia. Yaani kama vile kwenye majira ambapo unaona kuna majira ya moto na kuna majira ya baridi. Kwa hiyo mke wangu, mimi nikuombe tuyavumilie yote. Lakini kingine yote anapanga Mungu. Na ndio maana kuna wakati tuna pesa na kuna wakati mambo yanakuwa tofauti. Mama, mbona mwanzoni nilikuwa nakula kutwa mara tatu? Chai, mchana, usiku. Sasa hivi unakula mara moja, mara mbili, mshukuru Mungu. Ndicho ambacho tumebarikiwa. Kwa tafadhali, haya yote yatakwisha. Tengeneza tu uvumilivu. Sawa mke wangu?
Sawa, lakini yote na yote kwenye hii nyumba sasa hakuna amani, hakuna furaha, hakuna maelewano. Na wasababishaji wakubwa ni wewe na ndugu zako, yaani wewe na mdogo wako na mama yako. Sasa hivi mnaniona mimi mkorofi, mwongeaji sana, lakini nyinyi ndio mmeniunda kuwa hivi mimi. Msingekuwa nyinyi nisingekuwa hivi.
Yaani wakati mwingine mke wangu unavyoongea vitu ambavyo unaongea hata sijui unavyoongea unavitoa wapi. Sio kama mwenyewe unajisikia au unajielewa unachokizungumza. Sasa swala la amani, amani tengeneze nani kwenye hii nyumba? Nitengeneze mimi? Atengeneze dada? Atengeneze mama? Ikiwa mimi sishindi hapa nyumbani kila siku, wewe ambaye unashinda hapa nyumbani, wewe ambaye ndio mama mwenye nyumba, wewe ndio utengeneze amani. Amani hataki kutoka mtu nje alete amani hapa ndani. Wewe ndio ulete amani. Amani tengeneze wewe ili wengine waifuate. Mke wangu mimi nakujua sana. Nakujua vizuri. Nakujua kuanzia macho yako mpaka mdomo wako. Mdomo wako ni kama chuchunge. Kila kitu unajibu. Kila kitu unajibu. Unafikiri amani unaweza kupata vipi kama mdomo wako hauna staha kwenda kuzungumza mambo? Mimi unanijibu, mama unamjibu, dada yangu unamjibu, unajibu chochote ambacho unajisikia. Sasa basi, kama mdomo wako unaenda kuharibu amani, ni hivyo hivyo mdomo wako unaweza kutengeneza amani. Tafadhali rekebisha kauli yako kwanza, ili wenzako pia wajirekebishe. Jirekebishe wewe, wenzako pia waweze kwenda sawa na vile ambavyo unataka wewe. Lakini kubwa zaidi, rekebisha tabia yako. Tabia yako ni hovyo mke wangu. Tabia yako haipendezi watu. Hivi unafikiri mama akone mbaya, dada yangu akone mbaya, mimi nikone mbaya, peke yako ndio ujione mwema? Uone aibu? Jirekebishe bwana, jirekebishe kabisa. Na nikwambie tu, mambo yote ambayo yako hapa ni Mungu. Mungu ndio anatengeneza amani, Mungu ndio anaweza kuleta vita. Kwa wakati mwingine tusali sana, tuombe Mungu sana. Mungu atatufanikisha vile ambavyo tunataka.
Sasa kama unajua yote anatenda Mungu, kwa nini mnanishinikiza nifanye kitu ambacho siwezi kufanya kwa uwezo wangu? Ni kwa nini? Ama kweli nyani haoni kundule.
Unasemaje? Kwanza unaongea na mimi unanishikia kiuno. Alafu unaanza kuniletea masuala ya nyani na makalio yake. Tuheshimiane Joyce. Tuheshimiane Joyce. Usifanye kafanya kitu kibaya. Niheshimu kama ambavyo nakuheshimu. Heshimu familia yangu kama ambavyo najiheshimu. Tafadhali, tafadhali. Nafikiri nilozungumza yote umeelewa. Kama kuna kitu ambacho umekisahau kukizungumza, wacha niende kazini, nitakaporudi tutazungumza. Lakini kama hujanielewa hapo, huwezi kunielewa tena. Abadan aslan.
Jitahidi kumjua Mungu, nahisi kila kitu kitakaa sawa.
Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama. Sijui nikuhudumia chakula gani?
Ah, sijali. Samani dada. Nimekuja kumuulizia yule mfanyakazi wako.
Binti wa kazi?
Kuna binti ambaye anafanya kazi hapa kwako.
Hapana, mbona mimi niko peke yangu hapa?
Acha masiara dada. Binti mmoja hivi mweupe, mwembamba, karefurefu hivi, lakini sio sana. Niliona juzi alichukua kontena, alikuja hapa akabeba chakula akampelekea mfanyakazi wangu shamba.
Kwa kweli simjui kwa sababu hapa kwangu kuna kuja wadada wengi. Kwa hiyo siwezi kujua ni nani.
Basi sawa.
Sawa.
Hakuna shida. Asante sana.
Sawa, karibu.
Ah, shukrani.
Ah.
Pole na kazi.
Asante. Mbona uko hapa alafu kwa mikono mitupu?
Nimekuja kuangalia kama Najima amekuletea chakula.
Sasa ngoja kuangalia niletea chakula Najima. Najima niletea chakula kama nani? Baada ya kuleta chakula wewe mke wangu unakuja kuangalia kama Najima analetea chakula. Mimi chakula nitaka Najima?
Lakini kumbuka umeniagiza shambani. Nimeenda sasa hivi ndo nimerudi, nikasema niwahi huku kwanza nione kama umekula au la.
Ah, sijala.
Basi ngoja niende nikapike haraka haraka nikuletee.
Sitaki chakula chako. Kama ulikuwa unania kuniletea chakula, ungepika kwanza, ungehakikisha mimi nakula kwa muda huu. Tazama jua limeenda kiasi hiki. Alafu unaletea chakula sasa hivi nakula nini sasa? Kama nimeweza kuvumilia na njaa muda wote ukiwa unafanya kazi. Alafu sasa hivi ndio kumbuka kuniletea chakula, maana yake nini? Wewe kiasi una matatizo mke wangu. Kwa una matatizo. Basi acha niendelee kukaa tu hivi. Kama nitakufa na njaa na kazi, acha nife na njaa kwa sababu una uchungu na mimi. Tamba kipuzi hapa. Mimi sitaki chakula chako. Nenda bwana. Hebu nenda. Nenda.
Sasa endeleeni na kazi eh. Jitahidi basi hapo kata kata kisiki kwa muda wote unahangaika na iko kisiki. Jitahidini. Fanyeni vizuri eh. Binti. Binti, samani, naomba usubiri. Samani kwa usumbufu. Lengo langu nataka kufahamu unatokea wapi, unaishi wapi, na isitoshe unaishi kwenye mtaa gani?
Hata nikikwambia itakusaidia nini?
Utakuwa umenisaidia jambo zuri sana ambalo linaweza kutimiza lengo langu. Unajua jinsi unavyokuja pale shambani kwangu, kiukweli kabisa, yani nimetokea kukupenda, yani mpaka nashindwa kujielewa. Yani mtoto mzuri kama wewe, unajua mmeletwa kwa ajili yetu eh. Mimi nahitaji kukufanya dunia ikawa kijiji katika ulimwengu wako.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unachokihitaji hakiwezi kutokea kamwe. Na mtu wangu. Si umenielewa?
Hapana. Unazungumzia mtu gani tena? Huyo ni mtu, ni mimi ambaye ninapaswa kukaa na wewe, kwa sababu mimi nina pesa. Chochote kile ulichokihitaji utakipata kwa muda mwafaka.
Sawa? Na nakuhakikishia nitapambana na huyo mtu wako mpaka nikupate wewe.
Usitumie pesa zako kuniunga mimi niwe karibu yako. Tumia pesa zako kutoa fungu la 10. Huenda Mungu akakujalia ukapata mashamba makubwa zaidi ya haya. Na ole wako mfanye kitu chochote mtu wangu. Tajua mimi na.
Njoo mara moja.
Ndio.
Sasa Mashaka, nataka kufahamu yule binti alokuja hapa anaishi wapi yule?
Kwanza bosi, kuhusu yule binti kwanza niombe radhi. Samahani sana kwa sababu kitu alichokufanyia jana, alikuja hapo kamuita, yeye akamuonyesha kama dharau hivi au kiburi. Ile hali mimi sikujisikia nao vizuri. Kwa hiyo ndivyo alivyo yule. Lakini nikombe tu kupitia yeye, unisamehe sana mimi na umsamehe na yeye pia. Lakini kuhusu yeye ni nani? Bosi, yule ni mke wangu. Mke wangu anaitwa Joyce, ndo mwanamke wa maisha yangu. Na hata anapokuja hapa anakuja kwa ajili yangu. Na unapomwona amekuja hapa, anatoka nyumbani kwangu, ndo anakuja hapa, anapotoka hapa anaelekea nyumbani kwangu. Kwa hiyo yule ni mke wangu, bosi wangu. Samahani sana.
Basi sawa, usijali. Naona watu wamepumzika kwanza. Kama inawezekana kuendelea, endeleeni. Kama mnaona mmechoka, mnaweza mkaendelea kesho. Sawa, acha mimi niwaache, tutaonana kesho.
Bosi, kwanza kuhusu kwa swala la kazi, naomba niutoe shaka. Niutoe shaka kabisa. Kuhusu kwa swala la kazi bosi, hapa hakuna mtu anayekwenda nyumbani. Wala hakuna mtu ambaye sasa hivi nitamruhusu aondoke ikiwa kazi haijaisha. Bosi, nikuhakikishie kwamba tutaondoka hapa mpaka kazi itakapokuwa imeisha yote, mpaka mavichaka yote haya tuyaondoe ya leo. Tutaondoka hapa kiwa peupe. Na nikuhakikishie tu bosi wangu, unapokuja kesho kama unasema unaondoka, kesho ukija utaniita Mashaka na utaniongezea mshahara. Mimi sitaki masala kwenye kazi bosi wangu. Na wote wananisikiza mimi. Mimi nikisema fyeka na fyeka, nikisema lima na lima. Tutafanya kote makubwa hapa. Ukija hapa unataka kama uwanja mpira.
Nakujua sana utendaji wako wa kazi.
Kwa hiyo wala usipate shida, sisi hatuwezi kuondoka hapa tumalize. Sawa.
Basi haina shida.
Shukrani sana bosi.
Haya, kuwa na amani.
Haya haya. Asante sana sana. Haya, achana kuchoka, tunyuke kazi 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 kazi. Kazi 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 kazi.
Shem,
Niambie shemeji yangu.
poa, mambo
Safi, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
poa, nimefurahi kukuona.
Na mimi shemeji yangu nimefurahi sana kwa kweli kukuona.
Hivi Mashaka, huumwi tumbo?
Kwa kweli mimi tumbo langu halina shaka yoyote. Niko vizuri tu, mzima wa afya njema. Na kwa nini umeniuliza hivyo shemeji?
Hapana, nimekuuliza tu kwa sababu majira kama haya ya baridi wanaume asilimia kubwa waga wanaumwa matumbo.
Ni kweli wanaume wengi shemeji wanaumwa matumbo, lakini mimi sio mmoja wao kati ya wengi, sio miongoni mwao. Na kingine ambacho labda tu nikwambie, mimi mwili wangu kwa kweli umezoea mambo mengi sana. Umezoea shida, tabu, umezoea na raha pia. Kwa jua likiwaka sana, mimi nalivumilia. Baridi likija sana, mwili wangu unavumilia. Kwa ndo maana niko sawa kabisa, aliumwi tumbo, siumwi ngili wala chochote.
Okay, sawa Shemu, Ila shemeji, nilikuwa naomba muda wa kuwa na wewe.
Yaani muda wangu wa muda wa kukaa hapa wa kuzungumza au wa kwenda pamoja mpaka nyumbani.
Naomba twende nyumbani kwangu tukafurahie kuanzia muda huu, japo hata masaa mawili matatu.
Mimi shemeji, kwa kweli sawa, ningependa tuzungumze, lakini kwenda nyumbani kwako ni sawa, lakini sio wakati huu. Asa hivi acha niwahi nyumbani, kama unavyojua rafiki yako pia alivyo, anaweza kutamenuna, acha nimwahi. Wewe ni wakati mwingine. Sawa shemeji yangu.
Mashaka, hebu achana na Joyce kwanza. Naomba nipatie hiyo chance japo kidogo tu. Pia na mimi ni mwanamke na pia nina hisia, na ndio maana nimekuja kusimama hapa kukusubiri wewe bila ya ahadi. Nilijua tu utapita.
Na kweli mimi njia ndo kawaida yangu, napita hapa muda wote, asubuhi, jioni, mchana, napita njia hii mpaka imeshanizoea kabisa. Kwa hiyo kukaa hapa kunisubiri sio shida sana, lakini shemeji, sijui itakuwaje.
Nimekuandalia vitu vizuri, nimetandika mpaka kitanda, nimekuwekea na maua na imani utayafurahia.
Mimi shemeji napenda sana maua kwa kweli, na ninapenda maua sana sana sana. Sihitaji kwa kweli kwenda, lakini kwa sababu nimeambia kuna maua, acha twende tukaangalia maua. Mimi napoangalia maua najisikia amani sana.
Na imani ukienda kuiangalia maua yangu utapata na muda wa kulala na mimi.
Samahani, najua muda huu mume wako hayupo, lakini nashindwa kujizuia. Kila wakati nikikaa huwa nakufikiria sana. Kusema kiukweli, nakuhitaji katika maisha yangu.
Hivyo kaka, sishaikuambia unachotaka kiwezekani? Kwa nini unanifatafata? Kwa nini unalazimisha kitu ambacho kiwezekani unakilazimisha kiwe? Wewe ni mtu wa aina gani?
Ni kweli unachokizungumza. Mtazama hapa unapokaa, huyo mtu ambaye unampigania, mtu huyo huyo mimi ndo namiliki. Maisha yake yote yapo juu yangu mimi. Unaonaje ukinikubalia ili uje uanze maisha na mimi?
Yaani kumlipa kwako mshahara kuwa mfanyakazi wako havihusiani mimi na yeye kwenye mahusiano yetu, wala haikuhusu. Na nishakwambia sio unakuja hapa kwetu. Sijajua kuna kitu gani umesahau humu ndani. Tena ukome. Umenielewa?
Hapana,
Niachie.
upendo wangu ndo unanileta hapa.
Hivi una shida gani wewe?
Samahani sana kwa niaba ya mke wangu, nisamee mimi. Hivi wewe kwa unakuwa na tabia mbaya kiasi hiki? Kwani kwako kila binadamu ni mbaya? Wewe unampiga, unajua ni nani? Unajua ni nani kwangu huyu? Huyu ni bosi wangu mimi. Alafu unampiga kibao, na mambo gani kupiga kibao bosi wangu?
Hivi unajua kitu gani amefanya huyu?
Amefanya nini? Babu kabisa wewe. Kwa unakuwa mtu ajabu ajabu wewe, kwa sababu gani? Kwa nini?
Shoga yangu Joyce, vipi, mbona una huzuni kwanza hivyo? Maana sijakuzoea kuwa hivyo. Nipe taarifa, imekuwaje huko kwenu?
Bahati, huwezi amini mume wangu kanipiga sana leo. Kanipiga sana.
Nakupa pole. Tena pole sana. Kwa sababu mzigo unaobeba wewe ni mkubwa tofauti na umri wako uliokuwa nao. Ila mimi nina imani, umemwona yule mama mkwe wako? Yule wifi yako, mimi mwenzi hata siwaelewagi. Itakuwa wale ndo wamempa maneno Mashaka mpaka anakupiga wewe, maana sio bure. Joy, pole sana shoga yangu.
Bahati, kosa sio hilo. Leo hawajasababisha wao. Kanikuta na mtu alikuwa ananitaka kimapenzi, nimempiga kibao. Ndio nimekuwa kosa langu mimi kunipiga.
Kumkataa mtu ndo akupige hivyo?
Kweli? Anajielewa huyo Mashaka.
Sijajua mawazo yake alikuwa anasemaje mpaka ananipiga.
Joy, usilie. Mimi nina imani hiyo ni mipango ya Mungu. Na hayo ni mapito tu. Huenda upo kwenye majaribu. Kwa hiyo kabiliana nayo, wewe ni binadamu. Sijui unanielewa shoga yangu. Halafu naona ndoto yako kama inaenda kutimia.
Nahisi inaenda kutimia. Kwa maana hata jana hajalala nyumbani.
Hii sasa imekuwa kubwa kuliko. Maana hivyo unavyoniambia hajalala na nyumbani tena. Kakupiga nyumbani hajalala. Ah, hilo taski la kufa. Joy, pole shoga yangu. Maana sijui hata tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Umefika kwenye hatua mbaya. Ila mimi nina imani hayo ni mapito tu. Ni majaribu tu kila binadamu anayapitia. Pole sana shoga yangu.
Wewe. Wewe fyako uko wapi?
Alikuwa ameenda kuoga, atakuwa ndani anabadilisha nguo.
Wewe muite.
Huyo hapo.
Alafu wewe hapa nilipo mimi sina kazi. Nimefukuzwa kwa sababu yako wewe. Maana yake nini sasa? Ndio umefurahi sasa. Kona sina kazi, si ndio? Ndio umefurahi. Kwa tabia yako mbaya ndio sababu mimi kufukuzwa kazi. Na nikwambie tu, unajua wazi kwamba kazi yangu mimi ndio nafanya, mnakula, mnaishi, umefunga hizo nywele, kila kitu kwa sababu ya kazi yangu mimi. Leo nimefukuzwa kazi, sina raha sasa. Wewe.
Na hicho ndio ulichokuwa unakitaka. Muone kwanza. Minywele kama vile kibwengo. Furahi sasa.
Na imani hujategemea ujio wangu mahali hapa. Ila nimekuja kwa jambo hili moja. Naomba usimwachishe kazi Mashaka. Kwa maana familia yake inamtegemea yeye katika kula, matumizi ya nyumbani na vitu mbalimbali. Atakapoikosa kazi, nitabeba mzigo mzito wa lawama kwenye mabega yangu, hali ya kuwa ni mzito kuliko mzigo wa mawe.
Ama kweli wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Mambo yote anakufanyia Mashaka. Leo hii unadiriki kuja hapa na kumwombea samahani? Sio kweli Joyce.
Usijali vitendo vyake kwa kunifanyia mimi. Atakapoikosa hii kazi, nitabeba mzigo mzito mabegani mwangu, hali ya kuwa ni mzito kuliko mzigo wa mawe. Naomba umrudishe kazini, kwa sababu yeye ndio kichwa cha familia. Hakuna msaada mwingine nyumbani kwao zaidi ya Mashaka.
Kwa hiyo ayote unafanya kwa sababu ya kuitetea ndoa yako, sio?
Sio kama naipenda ndoa, ni kwa sababu haina amani.
Sasa unaondoka ndani na kuja kukaa nje hapa, unajikalia kimya. Unalia, si unanunika, unanunika nini? Kwani unaonewa? Mamangu anakonea? Au dadangu anakonea? Au mimi nakonea? Na kuvuruga akili? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu sana mwanamke? Ina maana usiambie ukweli umekuwa nani wewe? Wewe umekuwa Yesu? Umekuwa Maria Bibi Magdalena wewe? Umekuwa nani? Bikira Maria? Kwa nini usieleze ukweli? Hivi unajiona vipi labda? Hem, niambie. Unajiona vipi? Unajiona sukari guru wewe? Au unajionaje hasa? Mwanamke, nimefanya kila kitu, nimekunyenyekea, nimekupenda kwa dhati kweli kweli, nimekupenda sana. Nikaacha mambo yangu yote na kutumikia wewe, na kuwa kama kijakazi, kama mtumwa wako, lakini bado thamini mapenzi yangu. Unajua ninachokihitaji mimi kwenye maisha yangu ni nini? Kila siku tu wawili tu, hakuna mtoto, hakuna nini, hakuna nini. Mwaka ngapi tunakaa mimi na wewe? Sio mwaka wa pili, usi mwaka moja na nusu. Sio mwaka wa pili, mwaka moja na nusu, sio, sema sio. Sio. Una mtoto, una tumbo haijavimba, una chochote, maana yake nini sasa? Sasa mimi ndugu zangu wakikwambia unakasirika, unanuna. Tafsiri ya kununa ni ipi? Sasa nisikize vizuri. Makasiriko mimi siyapendi. Usivuruge akili yangu. Mimi mwenyewe nishavurugwa kweli kweli. Hapa nilipo akili yangu nina 1.5. Sina akili zaidi ya hapo. Sasa 1.5 na ukazivuruga, zitavurugika. Nitakachokufanya hata kwenu utofika.
Usijali Joyce, hata kama hauna mtoto, mimi sitoangalia kwa sababu gani hauna mtoto. Mimi nakupenda wewe jinsi ulivyo.
Bwana Patrick, sio kama siwezi kupata mtoto, ila natumia madawa kuzuia mimba kwa sababu nina ndoto.
Joyce, ni ndoto gani hiyo ambayo ilikuwa ndani ya panzia?
Mjomba, daftari langu la masomo.
Mjomba, bado unafikiria kusoma? Hebu achana na hayo mawazo mgando mjomba.
Mjomba, daftari langu la masomo sasa ona umechana. Sasa mimi nitaandikia wapi mjomba?
Nisikilize mjomba. Kwani mimi mara ngapi nimekwambia achana na masuala ya kusoma? Eh? Kusoma tulisoma sisi zamani. Mambo ya kuendekeza kusoma hayo mjomba wangu ndio mpaka leo mimi navaa suruali mbovu kwa ajili ya kung'ang'ania kusoma kusoma. Kusoma ni kupoteza muda wako tu. Na nakwambia muda unaopoteza utakuja kuujutia hapo baadaye. Achana na mambo ya kusoma. Nimekutafutia yule kijana handsome boy, eh? Ana maisha yake mazuri. Nenda kaanzishe familia yako. Achana kukaa humu kwenye kibanda changu. Wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Hebu fanya maisha yako na wewe. Eh? Unataka nizungumze na kiungo gani mwanangu ili uelewe kwa kusema mimi sitaki wewe uendelee kusoma? Unataka nizungumze na kiungo? Hebu sema basi angalau mimi nikizungumza wewe unaweza ukanielewa.
Mjomba, hata wewe unanikatisha tamaa. Au nipi matumaini kwenye kusoma kweli?
Sio kama nakukatisha tamaa, mimi nakwambia ukweli. Kusoma ni kupoteza muda wako bure, mimi nakwambia mwanangu. Sasa kitu ambacho unachotakiwa kukifanya sasa hivi, mwanangu, unatakiwa ujenge familia yako, au unasubiri mpaka ukomae? Eh? Matokeo yake hapo ukipelekwa kule wapi leba kule, uende ukachanwe ukapigwe kisu, ndio ufurahi. Fanya sasa hivi, viungo bado viteke vinatanuka, nyonga inakunjuka, ili mradi tu hayo maswala na wewe uwe na familia yako. Natamani ukija nyumbani nione hapa una kitoto chako cha kiume, huku na kitoto chako cha kike, kichumba changu mwenyewe vinakuja vinanisumbua. Mimi napenda kusumbuliwa na watoto kama wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa unanisumbua sana. Sema ndo hivyo tu mwanangu. Sasa nikwambie ukweli, hayo maswala na ndoto zako zote naomba uzizike. Sasa hivi tunaanza maisha upya. Unachotakiwa kukifanya mwanangu, hapo ulipo, futa mambo ya kusoma, focus na mume wako. Hivi jamaa yule siku yoyote kuanzia sasa ataleta mahali na utaolewa, utakwenda kuanza familia yako. Mimi ndo nakwambia.
Kiukweli mjomba, siwezi kukata tamaa kwenye masomo. Nitahakikisha nakamilisha ndoto yangu.
Achana mambo, hebu niletee kiberiti huko bwana. Ah, basi kijana wangu, Usiwe na wasiwasi kabisa. Huyu binti mimi ndo baba yake na mimi ndo mama yake. Nikizungumza hivyo nina maana ya kwamba mimi ndio mlezi wake niliyobakia na mimi ndo mtu wa mwisho. Yaani mimi nikizungumza tu jambo lote limeisha. Kwa sababu wazazi wake walifariki akiwa bado mdogo sana. Nimemlea mwenyewe kwa shida na raha. Hivi unavyomuona yule, mimi maisha yangu sijawahi kukaa na mwanamke kwa sababu ya huyu binti. Kwa sababu siwezi kukaa na mwanamke ambaye anamtesa mwanangu hali ya kuwa anashuhudia. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, na kukabidhi kile chuma, naomba ukilinde kama mboni ya jicho lako.
Mimi mjomba, kwanza nikushukuru sana kwa sababu sikutegemea kwamba utalipokea hili jambo kama ambavyo umelipokea. Na mimi naomba nikuahidi mjomba, fahamu mwanao anakwenda kwenye mikono salama, ataishi kwa raha mstarehe, wala hakuna chochote ambacho kinaweza ikamsibu ikamkuta wala ikamtatiza.
Maneno yako yawe hivyo, kwa sababu nakukabidhi chuma kile unasema kiona mtoto kanyooka, mtoto mweupe.
Naona
Unajua afu sisi kwenye mila zetu mtoto mweupe kama yule unatakiwa uwe utoe ng'ombe wengi sana, ila mimi nakufanyia fair tu kwa sababu wewe umekuwa ni rafiki yangu wa muda sasa. Sijui umenielewa.
najua.
Kwa hiyo bwana, usiniangushe ndugu yangu.
Nikuhakikishie katika hili, kwanza mwenyewe utafurahia na utaishi vizuri kupitia sisi, na hili endapo utalifanikisha kwa haraka kama ulivyoahidi, mjomba, nikwambie ukweli, nitakupa zawadi ya mkufu mzuri sana, kwa sababu najua unapenda sana mikufu mjomba. Lakini sikuache hivi hivi, angalau hata kidogo hela ya kahawa hapa ili ufurahie bwana, na kidogo hiki hapa mjomba wangu, basi utakunywa kahawa.
Umefanya jambo la maana, kwa sababu mimi mwenyewe kuna jambo nilikuwa sijalitimiza la mtu kumpa nauli. Baba umenirahisishia bwana.
Asante sana mjomba.
Ila hivyo.
Sawa, mimi nipo bega kwa bega na wewe na nitahakikisha utafikia lengo ambalo unalihitaji. Naomba uniamini.
Bahati mwanangu, tangu ile kazi ulionambia mama nimeenda kuifanya, mbona sijaona matokeo? Nimemuona yule bwana karudi, hana ile shida ulioniambia. Hebu nieleze ukweli kwanza, kuna nini hapa katikati kinachoendelea?
Kiukweli hata mimi napata wasiwasi mkubwa. Sijui hata nini kinachoendelea. Lakini nilifanya kama nilivyokuambia. Na nilifanya kama ulivyonielekeza. Na mimi mwenyewe kwa mguu wangu nilimsindikiza Joyce anavyompelekea chakula, nikarudia njiani. Nimehakikisha kabisa chakula kakibeba kwenye poti anampelekea mume wake. Lakini sijui, na nilikutana na Mashaka nikamuuliza, vipi unaumwa tumbo? Akaniambia haumwi tumbo, haumwi pua wala kichwa. Sijui hata nini kilichoendelea baada ya kuachana na Joyce.
Labda nikwambie kitu ndugu yangu, yaani mpaka muda huu ishanijia hofu ya kutokukuita wifi. Naona bora tu nikuite Bahati, kwa sababu na kuona kabisa wewe unataka kutuzunguka sisi. Sasa mama, kama unataka kutuzunguka sisi, bora unyooke mapema. Sisi sio watu wazuri, sisi sio watu wa kuzunguka. Tumekuchagua wewe uwe kwetu, lakini hata tukuelewi njia zako unazopita pita. Usitake kutuchanganya, usitake kutuvuruga. Mimi binafsi sio mtu mzuri kabisa, usinione mfupi, mimi mrefu wa mambo. Nitakushushia mabomu hayo, mji mzima uone uchungu. Shauri yako.
Unajua hapo mwanangu, unachonipa wasiwasi mimi nini? Huu ukaribu uliokuwepo wewe na Joyce. Yaani wewe usitufanye sisi wapumbavu na usitufanye sisi wajinga. Huku unalichukua hili, kule unaenda kulifanya lile. Nikijua yaani sitakuacha salama.
Mama, karibu wangu mimi na Joyce simaanishi kuwa ndo kisitimie tunachokihitaji. Lengo na nia kitimie kile tunachokitarajia mimi na wewe. Najma wifi yangu, ina maana hata wewe hauniamini.
Mimi sitaki maelezo hapa kama karani wa kodi.
Mimi sitaki maelezo. Mimi hapo ninachotaka nione vitendo. Mimi sitaki maneno.
Yaani iko kisura chako cho unachoniwekea mimi kisura cha unyonge. Usiniwekee kisura cha unyonge kabisa. Mimi sina huruma na mtu ambaye ni msaliti. Kwa usiniwekee kasura kako ka unyonge. Kama unajijua wewe sio mwenzetu, shika njia yako mapema kabla hujaamsha majeshi yangu, kabla sijaanzisha vita vyangu. Bahati, sisi sio watu wa kuchezewa. Usije kunichanganya mimi katika akili zangu. Kama unaona mziki huwezi, kaa mbali. Majeshi yapo wengi, nachukua wanajeshi wengine, tunaenda vitani. Usije kutuchanganya. Shauri yako.
Na nakwambia usipolitekeleza hili likakamilika, yani nitakachokuja kukufanya hutonisahau katika maisha yako yote mpaka unaingia chini ya kaburi.
Mama, ama kweli mkono wa Mungu una nguvu sana. Mungu akitaka amumbue mtu na ufahamu kile ambacho kimefichwa kipo sirini, unakifahamu. Ndio ambacho kimetokea leo. Mama, nimesikia kila kitu ambacho mnazungumza. Nimesikia mwanzo mpaka mwisho. Siamini mama yangu kwamba wewe na hawa unashirikiana mimi kutengeneza ubaya kwenye maisha yangu. Kwa nini mama? Nimekosa nini hasa? Au la, mtoto wa watu amekosa nini? Joyce mbona alikuwa anawapenda sana. Kumbe yote ambayo imeendelea kati yangu mimi na Joyce nyinyi ndio sababu. Kweli? Mama, unashirikiana na Bahati. Unashirikiana na dada yangu kwa ajili ya mambo hayo. Mama kweli? Hivi ni sahihi kwa mnachokifanya? Kwa mambo haya nitapata tabaraka kweli? Mmenifanyia kitu kibaya sana. Mimi namchukia binti wa watu, namchukia, namgombeza, nampiga wakati mwingine. Kumbe kwa sababu yenu nyinyi. Bahati. Bahati. Joyce amekosea nini wewe? Au mimi nimekosea nini mpaka unafanya haya ambayo umeyafanya? Yaani wewe unatumwa, unasikia na mama kuna dawa mimi? Hiyo dawa unataka kuniua? Maana yake upende maisha yangu wewe, sio? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Kwa sababu gani? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Nimekosea nini? Eh?
Mashaka, simuumize Bahati, kwa maana hana kosa lolote, na yote aliyofanya ni kwa ajili yako na ni kwa sababu anakupenda. Na kama unataka kujua kuhusu ile dawa, itabidi nikwambie.
Joy, leo nimefanikiwa kuweka ile dawa kwenye iko chakula kama vile ambavyo alivyoniagiza mama mkwe wako.
Haina madhara makubwa?
Haina madhara, ila ataalisha sana.
Kama kuharisha tu itabidi yale, ili mradi wewe uendelee kuonekana mwaminifu kwa mamangu mkwe.
Sawa, ila nina wasiwasi juu ya hilo.
Usijali, hii ni mitihani tu, tumeumbiwa sisi tupambane nayo. Kwa usiwe na wasiwasi wowote.
Basi sawa, rafiki yangu Joyce, nafurahi sana kwa uelewa wako, nipo pamoja na wewe. Basi sawa, mimi acha nirudi nyuma, siwezi tena kwenda huko.
Sawa, haina shida.
Basi poa, baadaye.
Dada, mambo?
Safi, karibu.
Asante. Una chakula? Nilikuwa naomba nisuzie kidogo maana kulikuwa na chakula kilimwagika.
Sawa.
Asante. Hii hapa hela.
Karibu.
Asante. Na hivyo ndio ilivyokuwa.
Kwa nini umeamua kunifanyia yote haya? Shida ni nini?
Nilifanya hivyo kwa sababu nakupenda. Na pia nilitumwa na Joyce nifanye hivyo ili Atimize ndoto zake.
Joyce, ndoto gani ulizokuwa nazo wewe ambazo zimesababisha uweze kufanya haya yote aliyoyafanya, ambayo kwako unaweza kuona ni mazuri lakini kwangu ni mabaya sana? Kwa nini? Ndoto zipi hizo?
Ni kweli anaweza kawa sio mazuri, lakini ana faida pia. Mimi na ndoto za kusoma, sina ndoto za kuolewa. Na unaelewa kabisa toka mwanzo nilikwambia sihitaji kuolewa, ila hukutaka kunielewa. Mimi nahitaji kusomea kilimo hapa kijijini. Nataka kukomboa kijiji changu, nataka kukomboa wananchi. Hapa kijijini kuna udhaifu wa chakula, kuna udhaifu wa afya, yani kuna kila kitu ambacho unajua wewe kinahusiana na chakula hapa kijijini hakuna. Kwa hiyo nahitaji mimi kusoma kukomboa kijiji changu. Watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu wana njaa. Wamama wanashindwa kuzaa watoto waliokuwa na afya kwa sababu ya chakula. Kwa mimi nahitaji kusomea hilo jambo, nikomboe kijiji changu, watu mbalimbali wakapate chakula, wapate elimu ambayo inatoka kwangu pia. Kwa ni hilo tu.
Na hata hivyo Mashaka, hapa nilipo mimi nina ujauzito wako.
Ni nzuri pia, sio mbaya, kwa sababu mimi na wewe tumeishi miaka miwili sijabahatika kupata mimba, lakini Bahati amepata mimba na amekuwa kiunganishi cha damu kwako. Kwa hiyo mnaweza mkaendelea na maisha yenu. Mimi nahitaji kusoma.